TBConline tupo tena na mtu mwingine Steve. Steve yeye ameweka historia yake na hamna mtu ambaye anaweza akaja akaibadilisha na wala akaja tuseme akafanyaje? Akafanya kitu chochote kwa sababu ni Steve mwenyewe, Steve yake peke yake. Steve, mambo?
Safi.
Steve, tuambie kitu kimoja, unaongeleaje utalii wa ndani hasa hasa kwa vijana?
Kwanza tulichelewa, lakini kwa sasa hivi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kutuchagulia kijana mwenzetu tunaweza kufika malengo sasa ya kuona kwamba tunafanya kitu kizuri. Sisi tulikuwa tunaamini kwamba utalii wa ndani unafanywa na ajili wa wageni tu, lakini utalii wa ndani una jukumu la sisi kama sisi wenyewe kuufanya. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo zuri, tumshukuru Mheshimiwa Rais, tumshukuru Mheshimiwa Waziri husika kwa nafasi hii ya kuwapa Watanzania kuwa moja kati ya nafasi ya utalii wa ndani.
Aha. Steve, kitu kingine labda ambacho ungependa kumwambia kijana ambaye labda hajawahi kutembelea mbuga ya wanyama yoyote iliyopo Tanzania au ajivunii chakula chake chochote cha asili, umwambie ni chakula gani unakipenda?
Tunatumia muda mwingi sana tunasema kwamba tunafanya utalii Dubai, sijui wapi na nchi za jirani, lakini hem, tutumie nafasi hii kufanya utalii ndani ya nchi yetu. Tutaona nafasi iliyokuwepo, kwa sababu tuna watoto, tuna ndugu na jamaa wanataka kumuona chui original, sio yule wa kwenye TV. Kwa hiyo mimi napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutuchagulia kijana mwenzetu ambaye anatupa nafasi na kututanulia wigo kama vijana, kuhakikisha kwamba utalii wa ndani sio kwa ajili ya watalii wa nje tu. Tuanze mimi na kijana mwenzangu na Mtanzania, twende tukatalii. Kwa milioni 1, milioni 2 mpaka 100,000 unaweza kumuona chui, simba, twiga kuliko kuanza kuhangaika na visa na kila kitu. Asante sana.
Asante.